Aniongoza popote, mwandame siku zote. Tenzi nambari 158 na kwenda kumsifu Bwana namna hiyo. Makofi kwa Bwana Yesu. Aniongoza popote, ni mwandame siku zote, kwa ajili yangu mimi aliuawa Kalvari. Aniongoza popote, ni mwandame siku zote, kwa ajili yangu mimi aliuawa. Mimi nitaongozwa
Nitaongozwa na Bwana
siku kucha,
mchana mchana, Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka
Yesu rafiki, hey, wewe utaongozwa
Nitaongozwa na Bwana
siku kucha,
mchana mchana, Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka
Yesu rafiki, sote tutaongozwa
Nitaongozwa na Bwana
siku kucha,
mchana mchana, Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
Yesu rafiki, yeah. Solo. Lanitosha neno lake, nishikwe na mkono wake, mapenzi yake ni heri, yalitimizwa Kalvari. Lanitosha neno lake, nishikwe na mkono wake, mapenzi yake ni heri, yalitimizwa. Mimi nitaongozwa
Nitaongozwa na Bwana
siku kucha,
mchana mchana, Yesu rafiki wa heri,
Yesu rafiki, ninakumbuka wewe utaongozwa
Nitaongozwa na Bwana
usiku kucha na mchana wote.
mchana Yesu rafiki wa heri,
Hey! Nakumbuka
Kalvari.
Music. Hey! Atuongozaye ni Bwana Yesu, anayetufanya tusijikwae tunapomwendea yeye kila wakati. Hey! Nitaendelea mbele pamoja naye milele yote, pendo lake hiari, Bwana Yesu wa Kalvari. Nitaendelea mbele pamoja naye milele yote, pendo lake hiari, Bwana Yesu wa wewe utaongozwa
Nitaongozwa na Bwana
siku kucha,
mchana mchana, Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka
Yesu rafiki, ninakumbuka wewe Nitaongozwa usiku kucha, Yesu rafiki, ninakumbuka, ninakumbuka, nitaongozwa usiku kucha, Yesu rafiki, mimi ninakumbuka, wewe utaongozwa
Yesu rafiki
ninakumbuka.
Hey! Haya, kila wakati anatuongoza Bwana Yesu, hatua kwa hatua anazichunguza tu. Yeye ndiye achunguzaye hatua zetu. Tunapokanyaga tunakanyaga kwa uhakika. Hey! Hizo zinaitwa tenzi za rohoni zilizotungwa na manabii wa zamani. Haya, sikia. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wala aliyenifilia kwa Kalvari. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wala aliyenifilia kwa Kalvari. Rehema, samaha, ndipo kwa Kalvari. Rehema, wo, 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 wo. Tuende wapi? Hey! Hey! Hata mwenyewe unasikia kwamba hizo ni tenzi za rohoni. Ni nyimbo ambazo hazifananishwi na nyingine, nyimbo ambazo hazizeeki wala kuchakaa. Hey! Twende. Kwa neno lake Bwana Mungu nilijiona mimi movu, nikageuka na kutubu kwa Kalvari. Kwa neno lake Bwana Mungu nilijiona mimi movu, nikageuka na kutubu kwa Kalvari. Rehema, samaha, ndipo Bwana Yesu. Rehema, hehe, ndipo, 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 ndipo. Makofi kwa Yesu, makofi. Hey, hey. Vigelegele kwa Yesu.
Yote kwa Yesu namtolea, ndiye mfalme wa pekee sasa, kwa furaha nitamwimbia kwa Kalvari.
Tolea sasa. Hey, hey.
Yote kwa Yesu namtolea, ndiye mfalme wa pekee sasa, kwa furaha nitamwimbia kwa Kalvari.
Tolea
Rehema, yes, ndipo iparema sama Zote. Umetusamehe Yesu we, umetutakasa, umetutakasa, umetutakasa Yesu, umetutakasa.
Kwa Kalvari.
Wengi mko upande mmoja tu ninyi, kwa kukosa kuwa na hakika.
So many of you are just on one side of not having the assurity.
Hili neno la Mungu ni hakika hili.
The word of God is an assurity
Vile linavyosema kwamba kuna kubarikiwa, kuna kuponywa unapoungama dhambi, kuna kubarikiwa unapotolea Mungu.
that it says there is being blessed, there is being healed. When you confess your sin, there is blessings. When you give to God, and it's an assured that when you sin, then there is judgment.
Tena ni hakika kwamba unapofanya dhambi tena kuna hukumu. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio wanadamu wameamini upande mmoja tu wa Mungu,
So man has believed on one side only.
wanakimbilia Mungu upande wa mabaya yamekuja, amani hakuna,
They run to God when bad things come upon them, when there is no peace,
maana hawana hakika na hili la Mungu.
because they are not assured with the word of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Hawana hakika na hili la Mungu,
They have no assurance.
wanaamini upande mmoja tu,
They believe only one side.
lakini neno la Mungu vile linavyozungumza ni hivyo hivyo.
But the word of God speaks as it is.
Linasema mshahara wa dhambi ni mauti, na hivyo ndivyo lilivyo,
It says the wages of sin is death, and that's how it is.
hivyo ndivyo lilivyo hivyo.
That's how it is.
Vile unavyoamini nikiombewa nitapona, tena ujaliwe kuwa na hakika kwamba nikifanya dhambi mshahara ni mauti.
The way you believe that you'll be healed when you are prayed for, and you have the assurity that once I sin, the wages is death.
Aliye na hakika anaogopa dhambi.
One who is assured will fear that.
Vile unavyoamini kwamba nikiwa mgonjwa mhubiri akiomba nitapona, ujaliwe kuwa na hakika kwamba nikifanya dhambi mshahara ni mauti.
The way you believe that once I'm sick, when the preacher prays, I'll be well. Have the assurity that once I sin, the wages is death.
Kajaliwa hakika hiyo,
If you're believing in that, you'll fear sin.
utaogopa dhambi. Amen.
Amen.